Unaenda wapi jamani dada?
Naenda kutafuta pesa tupate kuondokana na huu umaskini. Haya maisha tunaishi unaona ni mazuri kwenye hii nyumba. Tunaishi maisha ya shida, maisha ya tabu, maisha ya kudharaulika na kila mtu. Haya maisha mimi nimeyachoka ndugu yangu, nisiwe mnafiki, nisiwe muongo, nimeyachoka.
Sasa dada, unaenda kufanya kazi gani?
Naenda kutafuta kazi ambayo nitafanya itaniingizia kipato. Sawa? Naenda kutafuta pesa ambayo itatufanya sisi humu ndani tuishi vizuri. Tuwe tuna heshima kwa watu, tuonekane na sisi pia ni watu katika hii jamii. Ndio kazi ambayo naenda kuitafuta. Sawa? Nisikilize. Mimi sije kukosa, mimi ni mtu mzima na kazi ambayo nimeweza mimi kwenda kuifanya, nitaifanya hiyo hiyo. Na kazi ambayo mimi nimekaa, nimewaza, nimetafakari niifanye, nikajiuze.
Ha! Kujiuza tena? Yaani dada yangu, nilikuwa nakuona una akili. Kumbe akili zako ndo zimeishia hapo. Yaani unatoa utu wako kisa pesa. Hawa wanaume unaenda kulala nao huko, watakulala wewe, atakulala yule, atakulala yule. Lakini mwisho wa siku utakachokuja kuambulia ni nini? Usiangalie hapa tu, angalia na mbele. Kuna magonjwa, tena magonjwa sasa hivi ni mengi. Sasa nikwambie dada yangu, itafika stage utachoka, utaumwa siku unalala humu ndani, hakuna hata mwanaume wako mmoja huyo abaa atakaye kuja kukuangalia humu ndani. Zaidi na zaidi tu utanipa mimi mzigo mdogo wako.
Naona siku unajifanya umekuwa sana eh? Nisikilize Chami, nisikilize. Hiki ndio nilichokiamua na hichi ndio nitakachokifanya. Nimesema naenda kufanya kazi ya kujiuza. Wewe nani unizuie? Mimi ni nani? Dada yako, niheshimu. Alafu hiyo kazi napata pesa chap. Mwanaume wangu mmoja, wawili napata pesa. Hiyo subira subira yako, ngoja ngoja yako inaumiza matumbo.
Ninachokushauri dada yangu, heri ya nusu shari kuliko shari kamili. Naomba uachane na hiyo kazi. Yaani itoe kabisa katika akili yako. Umesoma mpaka chuo, una degree kibao dada yangu. Usitaki kuniambia hizo degree unataka kwenda kuzimwagia baa.
Shut up your mouth. I'm your sister. Tumeelewana sijui? Usinipangie naishije na kaaje. Nimeshakwambia naenda kufanya kazi. Usinichoshe mimi. Hello?
Hello.
Habari?
Salama, bila shaka naongea na Nuru Muhammad Yahya.
Ndo mimi.
Okay. Taarifa zako tumeziona, kwa hiyo unahitajika ofisini kwa ajili ya kufanya interview. Muda ni saa 6 mchana. Fika bila kukosa.
Kweli jamani?
Ya na kutumia hapo location uje kabla ya saa 6 mchana.
Jamani asanteni sana, nitawahi.
Okay, zingatia hilo.
Aya sawa, asante.
Okay.
Ay. Umeona dada? Mimi nilikwambia subira yavuta kheri. Si umeona?
Unajua mdogo wangu nini? Nilichanganyikiwa mwenzako. Nikiweza hata unga ndani hatuna.
Na ndio maana unaambiwa siku zote fikiri kabla ya kutenda.
Basi samahani na wewe.
Haya, twende.
Hosanna Bukole, Hallelujah, Hosanna Bukole, Hallelujah, Hosanna, Hosanna Limambo, Hallelujah, Hosanna, Hosanna Limambo, Hallelujah, Hosanna, Hosanna Maombi, Hallelujah, Hosanna, Hallelujah, Hosanna.
Unatamani usingezaliwa, unaiona chungu dunia, wanakusema umefulia kwa matatizo unayopitia. Kuna muda unakata tamaa, unajiona hauna.
Ah, dada. Ah, habari.
Habari kuhusu nini?
Ah, nimekusalimia tu.
Sasa salamu yako mimi ya nini?
Ah, unajua kwa jinsi unavyoonekana ni mtu fulani ambaye unahitaji msaada. Ah, naweza nikukusaidia pia.
Kwa hiyo kama nina shida, yaani shida zangu ndio nisaidie wewe.
Maskini kama wewe, chokora kama wewe, kuoga hujui, umenyata, mchafu, nguo zimekuchanika, unisaidie wewe? Maisha yako yenyewe yanaonekana hapo hamna kitu. Afu unisaidie. Hivi kwa una akili wewe kaka? Eh? Yaani sio maana hata elimu yenyewe huna, shule yenyewe kunavyoonekana amna maisha ya pili. Uongo. Wewe ni maskini. Mimi sipendi kusimamisha na watu kama nyinyi. Nyinyi mtutega sisi mikosi. Au nataka uniloge kuna nisifanyike mambo yangu. Uniloge wenyewe ndio cha wenyewe mmetuma mkifika njiani mkimkuta mtu msimamisheni, mumpotezee maisha yake. Ndio wewe.
Lakini dada, mimi kweli ni maskini, ila kwenye maisha kumsaidia binadamu sio lazima umpe pesa tu wala umpe majumba. Unaweza kumsaidia kimawazo au kifikra pia.
Hivi toka umeanza kusaidia watu mawazo, wamejenga majumba mangapi? Wana magari mangapi? Yaani sana sana tu umeongeza tu mzigo kichwani mwao basi. Wewe una mawazo ambayo utakayempa mtu akakuelewa. Hunayo mawazo. Wewe mawazo yako kukuta makopo kwenda kuuza sisa kupata hela, ndio mawazo yako. Yaani wewe ni maskini, tatizo la maskini mna akili za miguuni.
Lakini dada, maneno yote yametokea wapi? Mimi nimekupa salamu tu. Kama nimekukwaza naomba unisamehe, ila sikuwa na nia hiyo. Mimi nimekuona kama unahangaika kama mtu fulani hivi umepoteza direction, ila sija na nia ya kukutongoza wala kufanya nini.
Yaani bado utafutie eti nilikuwa nadhani labda unataka msaada. Msaada ni kwa maskini wewe. Ha! Hebu nitokee hapa maskini mkubwa. Kwenda huko.
Unatamani usingezaliwa, unaiona chungu dunia, wanakusema umefulia kwa matatizo unayopitia. Kuna muda unakata tamaa, unajiona hauna maana, kisa unashinda njaa. Kazi zenyewe mabala, unaenda mara unarudi bila, nyumbani unategemewa. Oh.
Samani kakaangu, za saizi.
Salama.
Mimi ni mgeni maeneo haya na bila shaka nimepotea njia. Nilikuwa naulizia kwa Tajiri Sonny Mjeshi. Sijui utakuwa unapafahamu.
Okay, Tajiri Sonny Mjeshi ni bosi wangu ambaye nafanya kazi kwake, lakini alinigia maagizo nifike hapa, kuna mgeni anakuja wa kike, niweze kumpokea nimpeleke kwake, lakini natumaini utakuwa ni wewe.
Ndio mimi kakaangu.
Basi sawa, bila kupoteza muda tufike pale, tunaweza tu tukaelekea.
Asante sana.
Usijali.
Niambie.
Safi tu. Natumaini yule msichana ambao ulioniambia nimlete itakuwa ndio huyu hapa.
Okay. Basi sawa, wewe unaweza ukaenda.
Sawa basi, acha mimi nikafanye fanye usafi.
Poa poa.
Za saizi bosi.
Eh?
Za saizi bosi.
Yaani muda ule kuniona kwani?
Naomba nisamehe bosi wangu.
Kwa hiyo sasa hivi ndo unatambua thamani yangu, si ndio? Tulivyopishana pale si uliona kama mnyama? Ukanidharau kisa mimi ni maskini. Ukaniacha na ulemavu wangu. Alafu leo hii unakuja eti samahani bosi.
Binti, hapo tu huna kazi, unadharau maskini na kuwanyanyasa. Je, nikikupa kazi ukashika vipesa pesa, kwa sababu kazi yangu mimi unalipwa pesa nyingi, eh? Unashika labda milioni 10, milioni 20, milioni 30, umenunua nyumba, umenunua gari, ukipita huko barabarani si ndio utaanza kuwagonga kabisa maskini.
Naomba unisamehe sana bosi wangu. Niko chini ya miguu yako, naomba unisamehe.
Inuka. Huo ni unafiki. Huna haja ya kuniomba msamaha na ingali ulifanya makusudi. Laiti ungekuwa na moyo wa utu ungenisaidia toka awali. Ila kwa kuwa wengine hatujajaliwa roho mbaya, mimi nitakusaidia. Ila jifunzekitu kwenye maisha. Usidharau usiyemjua.
Nimekuelewa bosi wangu, na nakuahidi haitajirudia tena hiki kitu. Nitamheshimu kila mtu na sitamdharau mtu yoyote. Naomba uniamini katika hilo bosi wangu.
Wala usijali. Umeona yule pale?
Ndio, nimemwona.
Mfuate, atakupa maelekezo yote.
Nashukuru. Asante.